Kama kawa tunasema Sponsor Media, leo hii tumeingia tena kitaa, tunakutana na mtaalamu mmoja wa kudance na viungo tunamuita King Tojo Mose IYOBO wako kacha. Kwa mambo vipi?
Oya, kama kawa inakuwaje?
Fresh kabisa, mambo yanaendaje?
Kwenye mahojiano kwanza.
Sana sana sana.
Wewe misha zinaenda za kudance lakini
Ya, harakati kama kawa, timu kama kawa.
nakubali. Leo naona umetokea uwanjani hapa hivi unacheki mechi yetu.
Ya, mzalendo kidogo sinafahamu hapo wa nini.
Hiyo mpira unaingia damuni.
Ya, mpira sana tu sasa wa kizalendo kama huu kutoka kwa Blood Fans na vitu kama hivyo.
Nakubali, mimi naamini kama ni dancer lakini anaanza kudance na mpira, sio?
Ya.
Tukupe hapo upige danadana.
Ah, hapa tutafanya nyuma ya kamera ya.
Basi nakubali mwana. Ah bwana, mambo ya kudance wewe ulianzaje anzaje hadi umefika 5 cents? Unaona video zinazo vizuri na wasanii wengine.
Ah, issue ya kipaji ni kwamba ni kitu ambacho mtu anakuwa ni tunu, yani ni kama tunuku ya Mwenyezi, lakini kuja kuigundua ninachelewa kidogo. Kama mimi
Wewe uligundua ukiwa na umri gani sasa?
wakati wa kuingia advance
Ah, ulipofika ile form 5, si ndio?
ya form 5 6
Kwa kipaji chako umegundua ulipoingia form 5, sio?
ya kipaji kilikuwepo, lakini form 5 na form 6 ndipo kipaji kwamba niliamua kukikuza baada ya kugundua.
Sawa sawa. Kwa historia yako ya kwanza pale ulianzaje anzaje, unakutana na watu gani kama unajua?
Ya kwanza Lungo Boys shule niliyosoma, kukutana pale ni katika matamasha mbalimbali kwa kucheza mtu, yani I mean kusimama dansa mmoja kama mmoja, umeona.
Yeah.
Lakini at the end of the day tukaja kukutana na watu mbalimbali, tulikuwa tuna attitude sawa na kuamua kufanya kitu kimoja kama Advance. Kwa hiyo nikutana na wenzangu watatu, Molaji na Street wanacheza kama mimi. At the end of the day tukaja kuunda group la Wakanda Kings ambalo mpaka sasa hivi linafanya vizuri.
Wakanda Kings ilikuwa imeanzia Mbeya, Rungwe Boys, sio?
Ya ilianzia Mbeya Lungo Boys.
Mpaka sasa iko viral jioni, imebaki vile vile.
Ya Jioni na I mean sehemu kubwa ya kundi
Ndio.
wanafunzi walio dominate ni wanafunzi wa IFM. Kwa hiyo
Oh, kwa wewe ulipokuja SUA nini ukawa umeachana na wenzio wa Wakanda wako wa IFM.
ya nikawa nimeachana na wenzangu wa Wakanda, lakini sio kwamba kundi limekufa au nini, ni kwamba tunaendelea kushirikiana katika mishe za dance na vitu kama hivyo, na likizo zipo.
Yeah.
Kwa hiyo wakati wa likizo tunafanya kazi
Oh, kwa hiyo Wakanda imedominate upande gani? Huko Dizim, Mbeya au mkoa gani?
ya kwa saizi, kwa sababu tulikuwa tuna memba wa nne, lakini kaongezeka mmoja, kwa sasa tupo watano, ambapo watatu wapo Dizim chuo cha FM, yani mmoja ndio niko hapa SUA, mmoja UDOM.
Oh. Sawa sawa. Kuna ile niliona yako moja hivi umetoka kuchukua tuzo, ilikuwa ni ya Wakanda hivi.
Ya tuzo haikuwa Wakanda, ilikuwa ni ya kuu ya SUA ambayo inaitwa Wabadi Kuu,
Habari ya oh. Kwa hiyo ulipo tuseme baada ya kuona kwamba uko peke yako nini usilaze damu nini ukaamua uingie kwenye kundi la Wabadi.
ya kuform group lingine ambalo ndani ya chuo, lakini Wabadi Kuu, ndipo tulichukua hiyo tuzo.
Ndio. Ah, Wabadi Crew, hongereni sana Wabadi Crew. Kwa hiyo Wabadi Crew mna memba ngapi?
Wabadi Kuu hatutaki sana kuwa na member fixed kwa sababu ni watu ambao tunaendelea kutafuta. Tunataka kila mtu anaweza kujoin, hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unaweza ukaamua kuja kujoin Wabadi, ndio kupokea kwa mikono miwili.
Sawa sawa.
Ya kwa Wabadi Kuu si yani waanzilishi wa kuu ni watu watatu, tukaja tukawa fixed kidogo tukawa watu wanne, lakini saizi tuna range 6, 7, lakini kulingana na mtu yote anaweza akawa, inaweza kuwa hata 10, lakini sisi sababu tumetarget kuibua vipaji vya watu ambao wako hapa Morogoro na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hawa first year ulipoingia mmewachukua baadhi au bado mpo vile vile piki mkafina kwa
Tumewachukua baadhi pia kama wawili, kama unavyoelewa katika kila kundi huwezi kukosa dancer au kukosa mtu mwenye talanta mbalimbali. Kwa hiyo tuna first kama wawili pale.
Sogea kwenye interview sasa.
Ah, oya bwana, nilielewa sana video yenu ile ya juzi hapa. Nilitoa pale ni hostel ya mapiano moja kali. Nilielewa sana Wabadi Crew.
Eh, toka
Ya, kazi zinaendelea, kazi zinaendelea.
Basi mimi nikwambie nakushukuru sana kwa muda wako mwanangu Tojo. Mimi nitakuja unifundishe kudansi.
Muda wote tu hata hapa.
Kwa hiyo hapo ni interview moja mwanangu Tojo Wakanda Part 2 hapa, na alikuwa Wakanda Kings huko kutoka Mbeya.
Ingia hapa.
Kwa hiyo story tunaendelea na vijana wachache hapa hivi.
Ingia.